William Ruto, what goes around comes around. Unakumbuka venye ulifanyia Uhuru Kenyatta ukiwa his deputy president? Ulimwonyesha madharau. You campaigned against Raila Odinga wakiwa you, actually you campaigned against the handshake. You said wale ni watapeli, uliwaita waongo, uliwaita ni wanafiki, uliwaita ni watu hawaelewi ajenda ya Kenya, ukasema they are lords of poverty, impunity. You dismissed Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta, ukasema Uhuru Kenyatta ni mlevi, aelewi jinsi ya kupeleka Kenya mbele. Ukasema ni mtu akikunywa zake hapa anakaa hivyo, nchi inakaa hivyo, eti hao ndio wote tutaachia nchi ya Kenya. You called Raila Odinga names. Mbona unakasirika leo hii? Rigathi Gachagua ambaye alikuwa deputy president wako wewe. So ukiona Gachagua sahii anakukosoa, akikuita majina, akikwambia venye anafaa kukuambia ni vile venye ulikuwa unaambia Uhuru Kenyatta ukiwa deputy president. Internet does not forget. People can't forget. What goes around comes around. So kubali, you planted this seed kwa Uhuru Kenyatta, lazima ingekufanyikia. Wakati huo ukitusi ama ukiinsult ama ukiongelelea Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kukosoa bosi yako, by then afadhali si ushukuru Uhuru hata alikuwa na kuruhusu as a deputy president ukiwa in government na bado unamtusi, unamuinsult, unamkosoa, unamwambia all sorts of names ukiwa kwa mshahara, ukiwa ukipata benefits in government. Wewe umekuwa worse that you impeached, you paid MPs to impeach Gachagua. You never tolerated, you never accepted. Ukuwa patient, ukuvumilia Gachagua, ukamfukuza, ukampiga mateke. Gachagua akisema atakukanyaga, atakupatia amani, hautalala in the next 15 months. Mimi sina problem na hiyo, so usikasirike. At least Uhuru Kenyatta wewe alikupatia hiyo base nitukane, lakini ukiwa ndani ya serikali uendelee kupata hizo benefits, uendelee kula mshahara. Akakuvumilia tu hata wakati ulikuwa na mtusi. Sasa wewe unakasirika wakati Gachagua anakukosoa, wakati anakuambia hiki na kile. Mbona wewe kumtolerate? Mbona kumvumilia? Mbona kumaccept hivyo? Lakini ukajamu ukakasirika na yeye mpaka unaenda kwa watu mali uko na watu, unasimama juu ya gari instead of addressing issues affecting those people. Mali umeenda unaanza kumuongelea Gachagua. Kumbe wewe huko umedunga Uhuru Kenyatta shindano ile kali. Gachagua anakudunga shindano mpaka ulali, mpaka badala ya kuaddress issues mahali umesimama, hao watu wanataka kusikia, unaanza kuongelea Gachagua. Yaani nimekushangaa wiki mzima president ana discuss an individual. You discuss a character you impeached. You discuss someone you dismissed from government. Ukasema tutammalizia aenda akiendanga. Gachagua is around, is around. Ako around. Gachagua is around. Na bado mambo bado. Ukajua venye huyu jamaa amepanga this 15. And again, Ruto, elewa one thing. Don't misquote. Gachagua is not vying for presidency. Gachagua atakupanga sababu is revenging. That's the truth. The goodness with Gachagua, he has a candidate who is going to deliver Kenya. He has a candidate who is going to save the country. He is a mobilizer. The way you are a mobilizer to Uhuru Kenyatta, Gachagua is a mobilizer to Matiang'i. Elewa hiyo. That's the truth in politics and you know that. So Gachagua lazima aonyeshe Wakenya who you are. Matiang'i knows you, but his timing, the right time is coming.
Kalonzo ako hapa, wanakuelewa. Martha Karua anakuelewa kuliko hao wote wote wote. But Gachagua ni moto wa kuotea mbali sababu is practical. He can face you head on. And you never saw this coming. It is here now. Pambana nayo. Hiyo ni hali yako, you planted the seed, imegerminate. So Gachagua hata kuruhusu. Na hiyo mti imemea mpaka iko na branches. That's why unaona akina Methu, akina Nyoro, akina kuna watu wengi, akina Malala. Hiyo mti, hiyo seed uliplant imemea, imekuwa na branches. Haitakuruhusu waendelee. William Ruto, na si kwa ubaya mzee, si kwa ubaya. Na mimi sina shida. I'm only trying to analyze this politics. Nikuuliza na kuuliza, kuna wazee wenye nataka kujua kwa serikali yako wanakusaidia nini ukihangaika venye naona unahangaika hivi. Kuna mzee anaitwa Kabogo, huwa anakusaidianga nini kwa hii political arrangement? Kuna Oparanya, hawa ni wanasiasa wale wenye walikuwa wanajulikana Kenya hii, wanakusaidia nini? Kuna mzee mwingine anaitwa Lee Kinyanjui in your government, anakusaidia nini ukiteseka hivi? Kuna huyu mwingine, huyu jamaa anaitwa Alfred Mutua, huyu wa Maendeleo Chap Chap. Ni kazi gani hao watu wanakusaidia? Yaani hawa ni akina Joho, Joho huyu mmoja wa Mombasa. Eti today you can use a wrong face Junet Mohamed, who made Raila Odinga to fail in elections, ndio umeweka frontline, misleading, misguiding, insulting, abusing. He can't look for votes. Nobody can trust him. Hana ground, hana basis ya kuconvince anybody in this country. Umemuweka mbele kwa matusi. Kura gani Junet anaweza kutafutia? Hawa wengine wote nimetaja, hata kama ni ma cabinet secretaries, influence yao ilienda wapi? Huyu mama anaitwa Alice Wahome. Huyu ako Lands, sijui ni Alice Wahome. Huyu ako pale Lands. Alikuwa anaongea sana wakati ulikuwa unatafuta kampeni 2022. Sasa hivi mbona amekimya? Why are you struggling alone, trying to convince people? Na hii timu yote, hii mbogi yote imenyamaza. Ama wamekosa words ya kuconvince watu kwa ground. Unajua wakati watu wakisema you are a one term president, there are detailed information people look at. Do you have people who are going to campaign for you? Angalia juzi, nani alikuwa ameongea huyu rafiki yako huyu Kimani Ichung'wah? Alikuwa ameongea kwa ground. Usikize speech yake. Hakuna mahali hiyo speech inaweza convince even one vote watu wakupigie kura. Hakuna. Angalia akina Osoro, akina Simba Arati. Osoro can't go beyond his community to rally votes for you. Simba can't go beyond his community to rally votes for you. Na kwao nyumbani imeshindikana to convince locals to vote for you because of Dr. Fred Matiang'i. Where are you going to get votes? Who are your foot soldiers to campaign for you? Unajua kwa Gachagua you can tell Malala ata campaign na ameonekana akicampaign. Cleophas. Methu is campaigning. I'm telling you the truth. Look akina Ndindi Nyoro. They can campaign. Kwa timu ya Matiang'i, you can see akina Omogeni, they can campaign. Kibagendi can campaign. Enduruche can campaign. Can influence votes. Sasa hii timu yako na hawa ndio wanasiasa wakongwe, hao wenye nimetaja, sisi ni politicians, mbona wamenyamaza ukihangaika? That's why we are saying wanaogopa ground, wanaogopa the people, wanaogopa kutaja jina two term. Hata mtu wewe wa two term kama uko hapo unasikiza hapo kwa ground, answer me the question, where are these politicians wenye nimetaja hapo wako kwa Ruto na ground imekalia Ruto ngumu sana kupenetrate. Mimi nimewaambia roho safi, sababu naangalia politics kwa kina na ninafanya research. Ruto is alone, is a lone ranger, people are buying time. Kutakuwa na mass exodus from Ruto's government na kuingia kwa united opposition. Wait, you'll confirm this. Next episode inakuja. Ruto. Eti unamwamini Gladys Wanga? Gladys Wanga ndiye atakusaidia. Unaamini Junet Mohamed ndiye atakusaidia?
Na you are seriously hoping for 2027 utakuwa re-elected with these two characters. Eti ndio watakusaidia? Unaamini John Mbadi ndiye atakusaidia? Unamwamini? Opiyo Wandayi unawaamini ndio watakusaidia? If you can go to their village, to their community, you campaign more than them. And they are riding on you instead of them wanakuwa front campaigners, you ride on them. In fact, they are riding on you for the survival. Gladys Wanga cannot influence any vote in favor of you. Gladys Wanga have been surviving because of Raila Odinga. That's the truth. Do the research. Huyu Junet Mohamed unamweka hapo mbele has been surviving because of Raila Odinga. Nimesikia hata huyo Junet akisema eti mtu asipatikane yeyote anapiga kura one term in Nyanza community. Nikashindwa kuelewa. Wajaluo wamekuja kutrust Msomalia akuje kuwaongelelea in Luo Nyanza. Yaani mwanaume mwingine atoke nje akuje kuongelelea community yenyu, nyinyi mmezaliwa hapo, mko hapo, you can't speak. Rarieda MP, Otiende Amollo, hapo ndio mmefika. Etaman anatoka kutoka Somali anakuja kuongea in Luo Nyanza, anapeana conditions in Luo Nyanza, na nyinyi wanaume viongozi kutoka Luo Nyanza mmeketi huko. Junet can give conditions. Ruto, these are failures. They had never made Odinga president. Huyo huyo Junet Mohamed. Instead walikuwa wanakula pesa ya Raila ya agents. Ndio umeweka frontline kukufanyia campaign. Unaenda nyumbani. Unajua saa zingine watu wanauliza, Enduruche, peana facts zenye unaona eti Ruto ataenda nyumbani. Eti Ruto amepoteza ground. If Ruto can trust Junet Mohamed, if Ruto can trust Gladys Wanga, eti ndio chief campaigners ahead of 2027, hata mimi nikisimama hiyo kiti ya urais nitakushinda. Hawa si watu wanaweza kusaidia. That's why niko na confidence ya kukuambia hakuna mahali unaenda. Unaenda nyumbani. That's the truth. Team, that's why nimetoa hiyo clip nyingine nikiuliza akina Mbadi, akina Opiyo Wandayi, akina Joho, akina Oparanya, Alfred Mutua. These are politicians. Mbona tuwaoni actively on the ground hata kama wao ni macabinet secretary? Wanaogopa hiyo chant ya two term. So wait for the exit, wait for the exodus. Right time ikifika, bado hapo hujahangaika Ruto. You are going to suffer more because you don't have intelligence ya kupatia briefing what's happening inside the circle of your politicians and who are in the cabinet. Wait, you'll confirm. Exit, exodus itakuwa kwa wingi sana. Wait, you'll confirm. William Ruto, stop wasting a lot of time in Luo Nyanza. According to United Opposition, Riggy G, Dr. Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Karua na George Natembeya, already they believe Nyanza yote, the Luo Nyanza yote, the four counties, they are assuming kuwa wewe chukua zote. Hii muda umekaa hapo, umekawia hapo, unang'ang'ana, unatumia a lot of money according to Gachagua, na hiyo ndio hesabu upigangi. According to Gachagua and the entire United Opposition, wewe chukua hizo kaunti zote nne. Hii ishara eti unajaribu kung'ang'ana kupromise Wajaluo hiki kile, SGR mara sijui nini mara what unaleta Museveni, ni ishara ya kuonyesha kulingana na intelligence that bado Wajaluo hawajakuamini. So if broad-based government is real and they believe in Ruto's leadership, Ruto's governance, they trust you. Why are you wasting a lot of money in Luo Nyanza? Why are you paying people to attend crowds? Ndio icreate nini? I thought you could be going to regions where maybe like Mombasa, maybe like any part of the country, ujaribu kutafuta kura sababu unaamini kuwa ya broad-based government imeingia.
It tells me kuna kizungumkuti in Luo Nyanza kukukubali. You know very well kuwa these crowds at times they don't translate to votes. That's why you have kept staying in Luo Nyanza, giving a lot of promises, mara 100 million ifanye sijui nini, SGR, mara unaleta Museveni, trying to convince the four counties to trust you. So as at now, they have not trusted you. Now, kitu ingine, ukiona Ruto umekawia Luo Nyanza, hata kwa mjinga amejua kuwa Mount Kenya imekuponyoka, imeenda completely, imeenda. Even you don't have trust. Naona jana ulikuwa unaongelea mambo ya Mount Kenya from Luo Nyanza, kumaanisha uwezi kanyaga Mount Kenya uambie yale maneno ulikuwa unazungumza pale. Three, the rest you know very well kuwa Waluhya, hata kama you went there, ulienda tu kutafuta bearing. Isemekane umetoka State House ukaenda Siaya, Kisumu, Homa Bay na hiyo Kuria, ulianzia tu pale, lakini unajua Waluhya walienda kitambo, ukajua Wakisii wameenda, ukajua Mount Kenya in entire imeenda, Ukambani hakuna. That's why I'm telling you, hata yule mwenye hataki kuona hii siasa, Ruto lost these constituencies kitambo sana. So what Ruto is trying to do, let me just try to elaborate this ndio watu waweze kuelewa. Is trying to create a political perception that Luos walishikana na Kalenjins ama watu wa Rift Valley na partly Nyanza wakashikana 2007, mliona jenye ilifanyika. Lakini ile ilikuwa ni mfumo baba akiwa president. Ruto ukiwa president, ile formation haiwezi work because many people in the country don't trust you. ODM is not existing in many regions in this country. It's only centered in the four counties in Nyanza. If there is ODM that is existing, it is that of Akina Sifuna, away from Nyanza community. So hiyo ODM ya akina Sifuna ikiamua kuunga mkono the other united opposition leaders, that's where the impact will be. So even if you are trying to kurudisha ile kitu ile perception ya 2007 venye ODM ilishikana na I mean Rift Valley ilishikana na Nyanza ndio ikaleta ile outcome ilionekana kwa Raila. Kumbuka Raila ndiye alikuwa president, ndio sababu watu Kenya mzima walikubaliana na Raila, alijaribu kuweka ODM yote pamoja including you Ruto. Lakini kwa sasa wewe ukiwa president na uko in UDA, watu hawakutaki. That's why it can't be like 2007. So stop wasting a lot of time. Ikiti already Gachagua wako na confidence because they know you have lost significant constituencies as president. So for now you can't go anywhere. Ruto, you remain a one-term president because you miscalculated dumping Kikuyus at a wrong timing.